Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Baraza la Famasi, Baraza la Dawa Asili na Tiba Mbadala na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, kupitia wataalamu wa dawa waliopo katika halmashauri ilifanya ukaguzi maalum katika wilaya 33 za mikoa 20 iliyopo katika ofisi zote za kanda za Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yaani kanda ya Mashariki ambayo ina mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Ruvuma na Mtwara, kanda ya Kaskazini ambayo ina mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, kanda ya Kati yenye mikoa ya Dodoma, Morogoro na Singida, kanda ya Nyanda za Juu Kusini yenye mikoa ya Mbeya, Iringa, Songwe na Rukwa, kanda ya Magharibi yenye mikoa ya Kigoma na Tabora, na kanda ya Ziwa ambayo ina mikoa ya Mwanza, Mara, Shinyanga, Geita na Kagera. Vile vile ukaguzi huu ulifanyika kufuatia taarifa ya kuwepo kwa matukio kadhaa ya dawa duni na bandia katika baadhi ya nchi zilizopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kipindi cha kati ya mwezi Julai hadi Septemba mwaka 2019. Tatizo la dawa na vifaa tiba bandia lipo katika nchi zote duniani, ikiwa ni pamoja na nchi zilizoendelea. Hii inamaanisha kuwa tatizo hili ni la uhalifu unaovuka mipaka ya nchi moja kwenda nchi nyingine, ambayo kitaalamu tunaita cross border crime. Hivyo dawa na vifaa tiba bandia zinapobainika, kutolewa taarifa na kuthibitishwa katika nchi moja popote duniani, taarifa zake husambazwa kupitia mifumo ya kiudhibiti, regulatory and enforcement systems, na kutumwa Shirika la Afya Duniani ili nchi nyingine zichukue tahadhari kwa kufanya ukaguzi wa kuzuia, kubaini na kukamata au kuondoa dawa na vifaa tiba bandia katika soko na kutaarifu umma ili pia uchukue tahadhari kwa lengo la kulinda afya ya jamii. Katika kipindi cha Julai hadi Septemba mwaka 2019, baadhi ya dawa bandia zilizobainika na kutolewa taarifa ya uwepo katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ambazo tayari TMDA imeshatoa taarifa kwa umma kupitia tovuti yake ni pamoja na dawa aina ya Gentrisone Cream, tubu ya gramu 10, toleo namba GNTRO X 030, dawa ya vidonge inayojulikana kwa jina la Augmentin miligramu 625, toleo namba 786627 na kapsuli za dawa ya Cold Caps. Viwanda halisi vinavyotengeneza dawa hizi vilithibitisha kuwa dawa hizo hazikutengenezwa na viwanda husika. Aidha, kwa mujibu wa uchambuzi na uchunguzi uliofanywa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, matoleo tajwa ya dawa husika yalithibitishwa kuwa ni bandia. Kwa dawa ya Gentrisone Cream ulionyesha kuwa dawa hiyo haikuwa na viambato hai, kitaalamu tunaita active pharmaceutical ingredient, vya dawa husika ambavyo ni betamethasone propionate, clotrimazole na gentamicin sulfate. Kwa kuzingatia taarifa za mifumo ya ukaguzi na udhibiti za Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba na taarifa nyingine kutoka vyombo vya usalama nchini, operesheni hii ilielekeza nguvu zake katika mikoa inayopakana na nchi jirani, hususan mikoa ya Kigoma, Songwe, Kagera, Rukwa, Mbeya, Mara, Kilimanjaro, Arusha, Mwanza, Ruvuma, Mtwara na Tanga. Aidha, mikoa mingine iliyokaguliwa ni pamoja na Dar es Salaam, Dodoma, Shinyanga, Geita, Singida, Morogoro, Iringa na Tabora. Hivyo katika operation hii jumla ya maeneo 558 ikiwa ni pharmacy 209, maduka ya dawa muhimu 263, vituo vya kutolea huduma za afya 27, maduka ya vifaa tiba 21 na vituo vya dawa asili na tiba mbadala 38 yalikaguliwa. Aina saba ya dawa bandia zenye thamani ya shilingi milioni 12,495,500 zilikamatwa. Majina ya dawa hizo na sampuli zake ni kama ifuatavyo. Dawa ya kwanza inaitwa Sonadem Cream ambayo tulikamata jumla ya tube 1010 na matoleo ambayo yalibainika kuwa ni bandia ni toleo namba A1912 na A1758. Uchunguzi katika maabara ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba na taarifa kutoka kiwanda cha Blue Cross Laboratories Limited cha India kinachotengeneza dawa halisi umethibitisha kuwa matoleo tajwa ya dawa hii hayana viambato hai, hivyo dawa hii ni bandia. Dawa hii ina viambato hai vya clobetasol propionate, miconazole nitrate and gentamicin sulfate. Dawa ya pili ambayo imebainika kuwa ni dawa bandia ni dawa inaitwa kwa jina la Gentrisone Cream. Tulikamata tube 17. Dawa yenyewe ni hii hapa. Na toleo ambalo lilibainika kuwa ni toleo bandia ni toleo namba GNTRO X030 na tarehe ya kutengenezwa ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2019. Uchunguzi katika maabara ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba na taarifa kutoka kiwanda cha Shinpoong Pharmaceutical Company Limited ambacho kiko katika nchi ya Korea Kusini umethibitisha kuwa toleo tajwa la dawa hiyo halina viambato hai hivyo na hivyo dawa hiyo ni bandia. Dawa hii ina viambato hai vya betamethasone propionate, clotrimazole na gentamicin sulfate. Dawa ya tatu ambayo ilibainika kuwa ni dawa bandia ni dawa ya vidonge yenye mchanganyiko wa sulfadoxine na pyrimethamine almaarufu kwa jina la SP hapa nchini. Kwa upande wa dawa hii, kopo lenye vidonge 800 lilikamatwa. Kopo la dawa husika lina namba ya kugushi ya usajili namba TAN 05.412.102.FAST. Dawa ya nne ambayo imebainika kuwa ni dawa bandia ni dawa inayojulikana kwa jina la Alprim. Dawa hii ina mchanganyiko wa kiambata hai cha sulfamethoxazole na trimethoprim. Jumla ya makopi 39 ya vidonge 1000 yalipatikana. Toleo ambalo lilibainika kuwa ni bandia ni toleo namba 6L74 na tarehe ya kutengenezwa ni Oktoba 2018. Taarifa kutoka kiwanda cha Ellis Pharmaceutical Industry Kenya zimethibitisha kuwa dawa hizo ni bandia. Dawa ya tano ni dawa ya mifugo, ni dawa ya Homidium chloride. Dawa hii inatumika kwa ajili ya kutibu ugonjwa wa mbungo ama kwa kitaalamu wanaita trypanosomiasis ama kwa kifupi TRIPS. Jumla ya makopo 9 ya vidonge 100 yalikamatwa. Makopo matatu ya dawa hii ya mifugo yanaonyesha yametengenezwa na kiwanda cha Cipla India ambacho hakitengenezi dawa za mifugo, na makopo mengine 6 yanaonyesha yametengenezwa na kiwanda cha Malleus Chemicals Limited ambacho kiko Nairobi, Kenya, na kuonyesha kutambuliwa na mamlaka ya udhibiti ya Kenya inaitwa Pharmacy and Poison Board. Taarifa ambayo si ya kweli. Dawa nyingine ambayo ilibainika kuwa ni dawa bandia ni dawa inaitwa kwa jina la Cold Cap. Kwa dawa hii tulikamata capsule 396. Dawa hii inadaiwa kutengenezwa nchini India ambapo jina la kiwanda halipo katika kifungashio, wakati dawa halisi ya Cold Cap inatengenezwa na kiwanda cha Rigo Pharmaceutical Limited ambacho na chenyewe kiko Nairobi, Kenya. Kwa hiyo dawa hiyo ni bandia. Dawa ya saba ambayo ilikutwa na yenyewe ni dawa bandia na yenyewe ni chanjo kwa ajili ya kuku, inaitwa Temevac NDV, na chanjo hii inatumika kwa ajili ya kutibu ama kutoa kinga kwa ajili ya ugonjwa wa mdondo. Kwa upande wa dawa hii tulipata vichupa 125. Dawa hii bandia imeandikwa kwa Kiingereza na ina makosa ya kisarufi katika lebo na inaonyesha imetengenezwa na kiwanda cha Vaccine Institution of Holland. Taarifa kutoka kwa kiwanda cha serikali kinachotengeneza dawa halisi ama chanjo hii halisi ambacho kinaitwa TVI ambacho kiko Kibaha imethibitisha kuwa dawa hiyo ni bandia na haina viambato vyovyote hai. Ndugu wanahabari, ukaguzi huu maalum pia ulikamata dawa ambazo hazijasajiliwa zenye thamani ya shilingi milioni 31,934,360. Baadhi yake zikiwa ni kapsuli za dawa inayotambulika kwa jina la Indowin, vidonge vya dawa vyenye mchanganyiko wa artesunate na amodiaquine, kapsuli za dawa inajulikana kwa jina la Coldwin na dawa ya sindano ya magnesium sulfate. Pia katika ukaguzi huu maalum, dawa za serikali zenye thamani ya shilingi 481,600, baadhi yake zikiwa ni vichupa vya dawa ya sindano ya oxytocin, vidonge vya dawa inaitwa Bigomet, vichupa 9 vya dawa ya sindano inaitwa Depo-Provera, dawa ya vidonge vya kutibu malaria aina inaitwa Lumatem, Na vidonge vya dawa zenye mchanganyiko wa ferrous sulfate na folic acid zilikamatwa katika maduka ya dawa ya watu binafsi. Aidha, vifaa tiba duni vyenye thamani ya shilingi 640,000, kati yake vikiwa ni surgical blades na H. pylori rapid test, na pia vifaa tiba vya serikali vyenye thamani ya shilingi 224,300, baadhi yake ni vifaa vya SD Bioline kwa ajili ya kupima HIV, kaswende na malaria, na vifaa tiba aina ya kanula na pamba vilikamatwa. Ndugu wanahabari, ukaguzi huu maalum pia ulikamata dawa ambazo hazijasajiliwa zenye thamani ya shilingi milioni 31,934,360, baadhi yake zikiwa ni kapsuli za dawa inayotambulika kwa jina la Indowin, vidonge vya dawa vyenye mchanganyiko wa artesunate na amodiaquine, kapsuli za dawa inajulikana kwa jina la Coldwin na dawa ya sindano ya magnesium sulfate. Pia katika ukaguzi huu maalum, dawa za serikali zenye thamani ya shilingi 481,600, baadhi yake zikiwa ni vichupa vya dawa ya sindano ya oxytocin, vidonge vya dawa inaitwa Bigomet, vichupa 9 vya dawa ya sindano inaitwa Depo-Provera, dawa ya vidonge vya kutibu malaria aina inaitwa Lumatem na vidonge vya dawa zenye mchanganyiko wa ferrous sulfate na folic acid zilikamatwa katika maduka ya dawa ya watu binafsi. Aidha, vifaa tiba duni vyenye thamani ya shilingi 640,000, kati yake vikiwa ni surgical blades na H. pylori rapid test, na pia vifaa tiba vya serikali vyenye thamani ya shilingi 224,300, baadhi yake ni vifaa vya SD Bioline kwa ajili ya kupima HIV, kaswende na malaria, na vifaa tiba aina ya kanula na pamba vilikamatwa. Operation hii pia ilibaini na kukamata vifaa tiba ambavyo havijasajiliwa vyenye thamani ya shilingi milioni 16,384,750, ambavyo baadhi yake ni magnetic quantum analyzer, quantum therapy analyzer na aina mbalimbali ya condom kama vile Ultimate Condoms, Classic Maximum Protection na Prudence Condoms. Aidha, kwa maeneo yote yaliyopatikana dawa bandia, dawa au vifaa tiba au vitendanishi vya serikali, watuhumiwa walifikishwa katika vyombo vya usalama ambapo jumla ya majalada 19 ya kesi yalifunguliwa katika vituo mbalimbali vya polisi nchini, ambapo mara baada ya uchunguzi wa makosa kukamilika kupitia jeshi la polisi na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali, hatua mbalimbali zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani kulingana na sheria ya chakula, dawa na vipodozi sura namba 219 na sheria nyingine za nchi. Ufuatiliaji kupitia vyombo vya usalama unaendelea kuwabaini wale wote wanaojihusisha na uingizaji, utengenezaji na usambazaji wa dawa bandia kwa lengo la kujipatia kipato kinyume cha sheria na kuathiri afya za wananchi. Ufuatiliaji kupitia vyombo vya usalama unaendelea kuwabaini wale wote wanaojihusisha na uingizaji, utengenezaji na usambazaji wa dawa bandia kwa lengo la kujipatia kipato kinyume cha sheria na kuathiri afya za wananchi. Aidha, natoa wito kwa wananchi na wafanyabiashara waliouziwa dawa hizi bila kujua kutoa taarifa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba au katika vyombo vya usalama ili hatua za kuwabaini wanaosambaza dawa hizo zichukuliwe.